Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetoa ufafanuzi kwa wananchi juu ya mazoezi mawili tofauti yanayoendelea nchini ya kuandikisha wapiga kura na kuwatahadharisha kwamba kadi ya mpiga kura inayotolewa na tume haitatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi ujao. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa uchaguzi wa tume Dr. Wilson Mahera Charles amesema kwamba uandikishaji unaoendelea ambao ulianza tarehe 8 Oktoba unahusu uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 24 Novemba ambao hauhusishwi na tume.
Wakati tume inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa sasa katika sehemu mbalimbali nchini, inapenda kutoa ufafanuzi kutokana na mkanganyiko unaojitokeza miongoni mwa wananchi kufuatia kuwepo pia kwa mazoezi mawili ya uandikishaji wapiga kura katika maeneo yao. Uandikishwaji unaofanyika kuanzia tarehe 8 Oktoba 2019 hadi 14 Oktoba 2019 na kusimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa au TAMISEMI kupitia halmashauri mbalimbali nchini, unahusika na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika nchini kote kwa huku bara tarehe 24 Novemba mwaka 2019. Hivyo mwananchi asipojiandikisha kwenye shughuli hiyo inayofanyika sasa hivi tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi huu, hataweza kuwa na fursa ya kushiriki katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 24 mwezi wa 11. Na uchaguzi huo hausimamiwi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, bali unasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hivyo wananchi wote mnaombwa kujitokeza kwa wingi katika vituo vilivyopangwa kwa ajili ya kujiandikisha ili mpate sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa kipindi hiki wananchi wanasisitizwa kuhakikisha kwamba wanajiandaa pia kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kwenda kujiandikisha, kwa sababu kadi ya tume kama utakuwa nayo na wakati huo hujajiandikisha kwenye zoezi linalofanyika sasa hivi linalosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, haitakuwezesha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaofanyika tarehe 24 mwezi wa 11.
Aidha, Dr. Mahera amesema kwamba tume inafanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa katiba na kwamba uboreshaji huo ni kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara utakaofanyika mwaka 2020. Amesema zoezi la uboreshaji wa daftari linaloendelea maeneo mbalimbali nchini kwa mujibu wa ratiba na linawahusu wananchi wenye sifa.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ina jukumu la kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Kinachofanyika kabla ya uchaguzi, lazima kunakuwa na hatua hiyo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambayo inaendelea katika mikoa mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi mikoa ya Katavi, huko Kigoma, hasa Uvinza, Tabora, Rukwa, zoezi hili linaendelea. Wanaostahili kuingia huko ni wale ambao wenye miaka 18, waliofikisha miaka 18 na wale watakaofikisha miaka 18 mwakani kabla ya uchaguzi. Lakini pia zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu linalofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi linahusu wale ambao kadi zao zimepotea. Kama kadi yako imepotea, unayo nafasi ya kwenda kuboresha taarifa zako katika daftari na kupewa kadi mpya ili uweze kuwa na fursa ya kushiriki kwenye uchaguzi ujao. Lakini pia linawahusu wale ambao kadi zao zimeharibika. Kama kadi imeharibika, basi fika kwenye vituo mbalimbali kwenye maeneo unakoishi Ili uweze kupata fursa tena ya kuweza kushiriki katika kuweka taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.